Siku hii ya leo majira ya saa 6 kamili za usiku, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi, watoto wa Jangwani, mabingwa wa NBC Premier League, lakini pia ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam, nazungumzia Azam Sports Federation Cup. Ni rasmi wamemtambulisha mchezaji Benard Morrison kuwa Green and Yellow. Benard Morrison alikuwa akitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo kwa sasa mkataba wake na klabu hiyo unaelekea mwishoni ikiwa ni tarehe 14 Agosti 2022, ambapo mkataba wa Benard Morrison pamoja na klabu ya Simba utakuwa unafikia ukomo. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamemchukua Benard Morrison kwa mara ya pili tena mara baada ya hapo awali mchezaji huyo kutimkia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitoka mitaa ya Jangwani na kuelekea mitaa ya Msimbazi. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamemrudisha tena nyumbani mchezaji huyo Benard Morrison. Alionekana kuwa na kiwango bora katika michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameamua kumchukua mchezaji huyo kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya CAF Champions League msimu 2022 2023. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kutokana na usajili huo waliofanya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kumrudisha nyumbani Benard Morrison, je, unaipa big yes ama big no? Fanya kudondosha komenti yako katika comment section hapo chini, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Hivyo endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni, kwani siku zote Habari Kwanza jukumu letu ni kusogezea zote zilizojiri masaa 24, na ndio maana tunakwambia Habari Kwanza, habari kwa wakati.